Moyo wa mfalme wa Ureno ambaye alitangaza uhuru wa Brazil kutoka Ureno miaka 200 iliyopita umepokelewa kwa heshima za kijeshi na mkuu wa nchi hiyo huko Brasilia siku ya Jumanne, ikiwa ni mwanzoni mwa sherehe za miaka 200. Moyo huo uliowekwa ndani ya chupa ya glasi ya dhahabu ulifika katika ikulu ya rais ukiwa umebebwa kwenye gari la wazi la kifahari lililokuwa limepakiwa na mlinzi na kupokelewa na Rais Jair Bolsonaro kwa salamu za mizinga na ndege za jeshi la anga zikipita angani pia. Moyo wa mfalme Dom Pedro wa kwanza ulikuwa umehifadhiwa katika kanisa huko jijini Porto tangu kifo chake huko Ureno mnamo mwaka 1834. Utaonyeshwa kwa wiki 3 tu Brazil, ambapo utaonyeshwa kama sehemu ya sherehe za maadhimisho ya uhuru. Pedro alitangaza uhuru wa Brazil mwaka 1822 na kutawazwa kuwa malkia wa Brazil baada ya baba yake mfalme João wa sita kurejea Ureno kufuatia kurejeshwa kwa utawala wa kifalme wa Ulaya baada ya kushindwa kwa Napoleon. Ingawa Pedro alirudi Ureno miaka 9 baadaye, tangazo lake la uhuru mnamo Septemba 7 mwaka 1822 linasifiwa na wazalendo wa Brazil kama kuzaliwa kwa nchi yao. Nchi mbili zilizounganishwa na historia zimeunganishwa na moyo. Miaka 200 ya uhuru, mbele, umilele katika uhuru. Mungu, nchi, familia, Rais wa Brazil Bolsonaro alisema katika hotuba fupi. Wakosoaji wa Bolsonaro ambaye anataka kugombea tena mwezi Oktoba, alisema anatumai masalia hayo kuongeza harakati zake za kisiasa karibu na siku ya uhuru, wakati ambapo anapanga kufanya mikutano ya uchaguzi. Bolsonaro ameteka nyara alama zetu za kitaifa, rangi za bendera yetu, shati ya timu yetu ya soka na sasa sherehe za uhuru. Mwanahistoria Lilia Squadski alisema kwenye podcast ya O Asunto, haya ni matumizi mabaya ya historia, alisema.